And now introducing the tallest comedian in Eastern Central Africa, all the way from Meru. I know you all absolutely love him. Show your love for Cash Vaite Murume. Yo, give it up for Jasper Murume.
Yo, skia. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kaveve nasonga na mbigi nji. Masule kadhaa mimi ni BOG. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Hey, Kasmane baite murume yo. Hey. Mko salama? Yeah, I just landed from the United States of America, the USA. Sawa sawa? Yeah, that's my county. I'm very proud to be there. You better be proud of where you come from. Sawa? Be proud of where you come. Yeah, that is Meru. There we are men. Ndio sababu leo nataka tuongelelee what is wrong with the boy child. We are under siege. Wasichana wametukalia. What is wrong? If you come to Meru, hiyo kitu bado itatendeka. Sisi bado ni wanaume. Hata in fact, in Meru, we don't seduce women, we don't woo them, we don't court women, we challenge them into marriage. Ukiona msichana mrembo kama tuseme amko hapa kwanza unakujanga unamzunguka, alas, alas, habari, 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 niaje madam, niaje madam. Nimekuona nikiwa pale unakaa mrembo sana, ngatha college uniambie jina lako. Yeye ndiye anangatha college, sio wewe. Unajua hiyo ndio shida ya boy child saa hii. Sijui nini ilitendeka. Kitambo wanaume walikuwa courageous. Saa hii we are just whining. Wanaume sijui nini imetendeka ati unaogopa kusalimia msichana akutukane. Sasa kwanza kabisa hakuna msichana anaweza kutusi na umekuja kwanza ukamzunguka hivi kama kuku. Anakuogopa pia yeye. Si ndio? Hawezi kutusi. Unajua kama saa hii kuna kawimbo kananisumbua sana ka. Oh, fare yangu ati wanakula fare. Umesikia hiyo? Ati hiyo nikituma fare watakula. Kwani fare yako ndio ya kwanza kukuliwa? Tuma ikuliwe. Mwanaume ni kutuma fare inakuliwa. Akikula hiyo tuma ingine, si ndio? Si ndio? Wasichana sema yo. Akikula hiyo tuma ingine. By the time anakula ya tano hivi atakuwa amerealize hiki mtu kiko na pesa, atajileta yeye mwenyewe mpaka kwako. Yeye mwenyewe atajileta mpaka kwako. Alafu atafika kwako akwambie sasa ndio nimefika hapa hivi chini, sasa this is your moment, ndio kumfundisha discipline. Mwambie niko Londwa field trip. Akifika hapo kwako, kama tuseme kwako ni Roysambu, wewe unafikiri na unajua akikuja kwako alikuwa Joy Jun Sonko hata hana pesa ya kurudi. Hiyo walk ya mpaka Simbindi. Hizo magari zikimpita tunasondeka. By the time afike Nairobi atakuwa disciplined. Hata waifanyia mwanaume atembee mpaka Simbindi ndio ajue hiyo kukula pesa ya watu haileti bindi. Si ndio? One of my resolutions sasa hii mwaka najua ni March tunaenda, ni ati sitaki kudate wasichana wafupi tena. Nimechoka. I don't know, I'm done with you. Kama mtu kanatoshana hivi lakini drama ni ya mtu mrefu. I'm tired. Natafuta wasichana warefu, Natafuta msichana mrefu mwenye tunaweza listen na yeye level moja. Si ndio? Unajua kasichana kafupi hata mkiargue kanaanzanga drama. Sasa unataka kunipiga, si nimetoka wapi? Sasa sikuwa nikupiga mimi. Msichana mrefu ni akiona ni kama unaongea vibaya anakwambianga, oh, unataka kufight, sawa twende. Juu. Juu huyo ni mtu hata ukiwa away uko sure watoto wako wako safe, hakuna mtu anaweza wagusa. Si ndio? Ni vibaya sana pia uko na kasichana kafupi ukimtukaa mimi, alafu mnapata msichana mtoto anarefuka kuliko mamake. Hiyo si ni kumkosea heshima? But let us talk about things that are going to develop this nation ambazo zitatupeleka mbele kama nchi, kama venye tutapigana na corona, si ndio? Corona ishindwe, si ndio? Tunaomba tu, hakuna kitu tunafanya. We are praying nation. Kuomba tu. Let us talk about important things. Like for example, the fact that season ya maembe imeisha. Umenotice? Wakamba asi? Sasa hata mnaweza salimiana sasa. Kiburi imeisha. Wakamba huko na Churchill mwenyewe tumeongea naye jana tangu January. Season ya maembe. Lakini mimi naelewa hakuna matunda tamu kuliko maembe. Sikudanganyi, kweli ama uongo? The thing with maembe ni hata sio venye ni kuanga tamu, ni fun kukula. Wewe ushaikula mbegu ya maembe mpaka ukule mpaka ile ya ndani upasue ukule mpaka kale ka white ndani. Okay, ukiona mtu akikula hivyo huyo ni mtu dangerous, usi. Hafai kupita kwa mbegu inakuwa ya white, usipite hapo. Sawa?
Ushaikula mbegu mpaka unaona tule tunywele. We are having fun. Unatutengeneza na tu mohawk. Unabaki na mbegu mohawk. Sasa hiyo hata sio fun. Fun ya maembe kabisa ni juice. Unaona wakati unakula alafu inateremkia hapa. Alafu unaingojea hapa hivi chini. Najua nyote mlikuwa mnangojea hiyo, sasa wachana na hiyo. Utamu ya maembe kabisa sasa ni hii. Unaona venye sasa unaikunywia hapa, alafu una discover aya. Na hii hapa ndio tamu kuliko ya hapa. Sasa unakuwa unakula hivi, kazi yako mkono sasa huku juu ndio blender, ni kufinya tu unaingojea hapa. Unaweka ulimi kwa makwapa, mzee mzima uko hapo hivyo ni. First of all, kama ulimi yako inafika kwa makwapa, hiyo ni ishara kwanza umezeeka, waachana na utoto. Hiyo hata sio mbaya, shida ni unageukanga hivi. Sasa hiyo ndio time unageukanga, unapata babako anakuangalia hivi na disappointment. Na pia yako na maembe zake. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Jasper Murume.